Kwa siku ya nne, huzuni na majonzi zimeendelea kushuhudiwa miongoni mwa wazazi ambao bado hawajui waliko wana wao kufuatia mkasa wa moto ulioteketeza bweni la shule ya Hillside Endarasha huko Nyeri. Na huku serikali ikisema kwamba wanafunzi wote waliokuwa kwenye bweni lililochomeka wamejulikana waliko, kuna baadhi ya wazazi wanaosisitiza kwamba watoto wao hawajapatikana kwenye eneo la mkasa na hawajulikani waliko. Mwandishi wetu Kamau Mwangi ana taarifa zaidi.
Jumatatu asubuhi katika hospitali ya Narumoru Level 4 kaunti ya Nyeri, jamaa ambao kwa siku ya nne sasa hawajui waliko wana wao waliwasili katika makafani ya hospitali hii kwa shughuli ya kutolewa chembechembe za DNA ili kuwatambua watoto 19 ambao waliteketea katika mkasa wa moto shuleni Hillside Endarasha. Na ingawa familia hizi zilikuwa zimekataa kupewa ushauri na saha kabla ya zoezi hili, hatimaye shughuli ilianza. Na baada ya saa kadhaa ndani ya makafani haya, uchungu wa kumpoteza mwana ukidhihirika. Baadhi ya wazazi tuliozungumza nao awali wakisema kuwa wangekubali matokeo ya siku ya leo.
Kama itakuwa ni mapenzi ya Bwana mtoto wetu akuwe ako hapo, nitafanya nini? Nitaambia Mungu tu ni mapenzi yako Mwenyezi Mungu, kwa maana yote ikitendeka Mungu tu alikuwa tu anajua.
Saa hii kwanza tuko moshari, tuko geti ya moshari, na tukitoka nyumbani tulikuwa tunakuja kuchukua watoto, na sasa hii tuko geti ya moshari. Sasa tukaona serikali saa zingine kuna mambo inatufisha juu hawawezi kutuambia ukweli.
Huku shughuli hiyo ikiendelea, katika upande mwingine wa hospitali hii, katika eneo lililotengewa shirika la Red Cross, tunakumbana na Joyce Wango. Mama huyu anasubiri maelezo kumhusu mjukuu wake Success King'ori. Familia hii ikiwa na matumaini kuwa mwana wao yu hai. Wanasema walipokea taarifa kuwa mtoto huyo alikuwa ameokolewa kutoka kwa moto na kukimbizwa hospitalini.
Nikaenda nikawauliza kama wamepata success, wamemuona Success. Wakaniambia tumemuona. Tumeona Success. Success alifaint, akashukuriwa na tisha, akawekwa ngari ya bibi, akapelekwa hospitali. Sasa tukapigia wale walibeba hawa watoto, wakatuambia hawana Success hayuko.
Huku familia zikiendelea kupata ushauri hapa katika hospitali ya Narumoru, wale walio na wana ambao sio wao wameombwa kuwarejesha ili kuzipa familia faraja.
Tunaomba kama kuna mtu ako na Success please atulete. Atulete tu maroho yetu yatulie, ndio tusikie mzuri.
Mtu analala anaona mtoto akitoka kwa barabara anakuja. Tunategemea Success atakuja, ataingia kwa boma. Sasa kama kuna mtu ambaye ako na Success ama ameona Success, tafadhali atuletee ama atuambie mahali yako tutamuendea.
Tangazo la serikali kwamba wanafunzi wote waliokuwa kwenye bweni iliyochomeka wamejulikana waliko ni swala nzito ambalo linawavunja moyo wale waliokuwa na matumaini ya kuwapata wana wao.
We are contented for now. We have known the fate of our kids. We don't have the numbers that we are being told that there is false hope about the kids in the village or doing roaming aloud. Now we know where the kids are. My kid is going to undergo the process of DNA and we wait for the next of the procedure.
Kamau Mwangi, runinga ya Citizen, Narumoru, kaunti ya Nyeri.